Ukatili dhidi ya wanawake unabaki kuwa changamoto kubwa na kizuizi cha jitihada za kuelekea usawa wa kijinsia, uwezeshaji wa wanawake pamoja na makuzi timilifu ya mtoto. Pia ukatili kwa watoto hususani unaofanywa na watu au ndugu wa karibu umekuwa na athari mbaya zaidi kwa ustawi wa maendeleo ya watoto hapa nchini, kwa kuwa mashauri mengi yanayopelekwa katika vyombo vya sheria hayakamiliki na hivyo kumalizwa kindugu. Kwenye ziara zangu nimekuta hichi kitu, lile walimaliza kindugu. Anayefuatilia umalizwaji huo wa kindugu hajulikani. Kamati au haipo ya kuzuia ukatili kwenye kijiji, mtaa au halmashauri, wala haielewi kwamba yule ameambiwa akamalize kindugu. Akifika kule yeye anaanza kutamba, anaanza kuwa mwamba, anawazidi ndugu wote, anaishia kufanya ukatili mwingine tena. Mfano mzuri Morogoro, tumesoma taarifa ya polisi, yule mtuhumiwa aliyemuua kwa mapanga mdogo wake kwenye ugomvi wa kifamilia alishamuua bibi yake huko nyuma, jeshi la polisi limesema. Sasa kwa nini aliendelea kuishi mtaani? Na tunao wangapi wa namna hiyo ambao wamefanya ukatili wakarejeshwa wakamaliza kindugu? Nani anawaangalia? Je, ilikuwa sawa sio sawa? Waliendelea kuishi kwenye ile misingi ya kusameheana ambayo walielekezwa na mahakama, hizi kamati? Lakini huko mko nyewe wadau wetu, matokeo yake anafanya ukatili mwingine. Kwa hiyo ni masuala ya kimfumo ambayo inabidi tuyatazame kwa mapana yake siku ya leo ili kuhakikisha kwamba mifumo hii inakaa sawa na fursa hizo zinakuwa hazipo. Aidha, vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto vimekuwa na madhara makubwa ambayo yanachangia kurudisha nyuma jitihada za serikali katika kuimarisha uchumi, afya, ustawi na maendeleo ya jamii, ikiwemo ongezeko la watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Ndiyo, ukatili ukizidi kule kwenye jamii, kila mtu anakimbia, anakuwa mkimbizi, akatafute amani ya moyo. Wapi sasa anakimbilia? Wengine ndo wanakuja mtaani. Wakishafika mtaani, hapo ndo kiwanda cha ukatili kilipo. Hakuna baba, hakuna mama, hakuna kaka, hakuna dada, hakuna jirani, hakuna shehe, hakuna mchungaji. Ni ulimwengu wa ibilisi umetamalaki pale. Yanaendelea mambo ya ajabu: ubakaji, kulawitiana, kuuana, kubebeshana mimba za utotoni, kuambukizana magonjwa mbalimbali ya zinaa, wengine wanaumwa hata hawajui wafike kituo wafikeje, wanakufa. Inakuwa ni kiwanda cha ukatili ndani ya mitaa. Nirudi nyumbani ndiko nilikokatiliwa. Kama nakatiliwa na wa nyumbani kwetu, mtetezi wangu nani? Kamati ipo hai au haipo? Haya ni maswala ndiyo yanayoendelea na kuathiri vibaya ustawi wa maendeleo ya jamii. Hivyo utatuzi wa changamoto za vitendo vya ukatili unahitaji jitihada endelevu za pamoja baina ya serikali na wadau. Tushirikiane kama taifa kuwaondolea adha watoto walioko mtaani wakafurahie kuishi kwenye nchi yao, kwa sababu mpango huu unafanya kazi kama ilivyokusudiwa na ilani hii.
Kuna swali la kujiuliza ambao baada ya kikao hichi tunatakiwa tuwe na majibu. Kwa nini changamoto hii ipo na majibu yake tunatokaje? Kwa hiyo hapa tutatembea na takwimu, na takwimu tunazo na probably wadau tunao. Naona kilichokuwa kimekosekana pamoja na mazuri haya ni uratibu wa pamoja. Uratibu umekosekanaje? Au tikuti tunaiona ni changamoto. Tumekosa kwenye dissemination ya mpango huu, kwa sababu ungekuwa disseminated kila mmoja angekuwa ameuona. Lakini tumekosa pia publicity, kwa sababu kila mtu anafanya kwa capacity yake alivyoweza, lakini nguvu ya pamoja itatupa matunda bora kwa niaba ya wale ambao tunafanya kwa niaba yao.
Naitwa Peter Mwakabwale, ni kaimu mkurugenzi mkazi wa Plan International kwa ofisi yetu ya Tanzania. Plan tumekuwa tunashirikiana na serikali katika kuimarisha kamati mbalimbali za ulinzi wa mama na mtoto Katika mikoa takriban 6 nchini, halmashauri zipatazo 16. Na sisi Plani kwanza tunatoa ruzuku kwa NGO za Kitanzania ili waweze kutekeleza hilo jukumu, na tuhakikisha kwamba kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya mkoa kamati zote zimepewa uwezo, lakini pia zinafuatiliwa kuweza kutekeleza majukumu yake. Na kamati hizi zimekuwa zinafanya kazi ambayo imeleta matunda chanya sana katika maeneo yao. Kwa hiyo nikitoa mfano kwa mkoa wa Rukwa tumeweza kupunguza ndoa za utotoni kwa kiasi kikubwa sana, na tumeweza hata kupunguza mimba za utotoni kwa sababu kamati hizi zimekuwa zinafanya kazi zake kwa uadilifu, kwa ufuatiliaji na kutoa taarifa. Lakini pia kwa watoto wenyewe, watoto wengi wanaelewa namba ya kupiga, watoto wanaelewa wapi waende kama wana shida yoyote ya ukatili, lakini pia tumewaunganisha kuweza kufanya kazi kwa karibu sana na jeshi la polisi. Kwa wakati mwingine kama wakiwa na mambo yao yatekelezwe moja kwa moja, huwa wanakwenda kwenye deski la jinsia na kutoa taarifa. Hii imesaidia sana hata kuweza kuwaokoa watoto wenzao ambao wanataka kufanya vitendo vya ukatili. Lakini yale mabaraza ya watoto ndani ya shule, wao wamekuwa wafuatiliaji wazuri sana. Wanapoona mwenzao hayupo shuleni kwa kipindi kinachozidi siku 2, wao wanafuatilia huyu mwenzao yuko wapi. Kama nyumbani haonekani, basi moja kwa moja wanatoa taarifa kwenye kamati kwamba kuna mwenzetu hatujamuona shuleni kwa muda mrefu, tunahisi especially mtoto wa kike, tunahisi kwamba labda ameozwa, na kamati inaanzia hapo kufuatilia na kuweza kumrudisha mtoto tena shuleni na kuendelea kusoma. Tumeweza kuona kabisa mtoto ambaye kwa mfano mikoa ya Rukwa, watoto ambao walikuwa wamekwisha olewa na wameondoka kabisa hata katika mkoa wa Rukwa, lakini kamati zimefuatilia mpaka mikoa mingine na kuweza kurudisha tena katika mkoa wa Rukwa na kuendelea na masomo.